Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Hivi kwenye kuigiza unavyotamka maneno kama yale, nimeenda kutolewa ukwiru, ukwiru, pengine watoto wako, wajukuu wao wanasema nini?
Ukwilu ndo wenye matusi.
Nini?
Upwilu ndo uliokuwa na matusi, lakini ukwilu ni jambo fulani la kwetu.
Ukwiru. Kikwenu kwenu ukwiru ni nini?
Oho. Ukwilu kutolewa vitu vya hamu, au umeenda kula kitu cha hamu au una hamnacho.
Mfano umejisikia kula chungwa, ni ukwiru huo, ukwiru wa chungwa. Kweli bibi wewe mjanja wa zamani wewe.
Sasa mtu akichukulia ukwilu anataka akapate mwanaume atajijua yeye na maisha yake. Manake vijana wa sasa hivi kwa kutafasiri, kumbe yale mnaitafasiri nyinyi ndio mnatukana. Kwa mfano unaenda kusema nangojea kitu hicho cha mbeleni. Sisi kwetu huku matusi. Nataka nikwambie ukweli. Kwa kwetu sisi huku pwani, mbeleni matusi. Mbeleni ni sawa unasema sehemu za siri. Lakini sasa watu wameacha. Tunakwenda na nini? Na wakati. Lakini ukitamka neno la kusema mbeleni, sisi kule kwetu ukitamka na babako yuko hapo hapo au mama yako, umetukana. Mbeleni sehemu za asili. Sijui umenielewa?
Sawa. Doko ni kijana wa aina gani?
Kivipi kwanza hapo? Sijui niweke vizuri.
Doko kwenye kufanya kazi, kwenye kuishi, namna mnavyoishi, namna mnavyofanya kazi, kwako wewe Doko ni kijana wa aina gani? Unaweza kumzungumzia vipi?
Mimi kwa kusema ukweli, kwa mimi kama ulivyoongea, hajanikwaza. Naishi naye, tunaishi vizuri. Sijui nitoke mimi nimkwaze. Lakini kwa kusema ukweli, tunakaa tunapanga, paliopinda tunaambizana, wawili yetu, tukitoka tumetoka tumemaliza. Hana tabia ya kusema mtu amfokee kama mtoto mdogo. Sijui kwa wenzangu, lakini kwa mimi hajanifokea hata siku hii moja. Ananiongea ukweli.
Sawa. Bibi, tumekuona pia kwenye series nyingine ambayo inatokea kwa Clamvevo. Pia tumeona matashtiti yako mule bwana. Natamani tumeona namna ambavyo umeigiza vizuri. Kwa natamani kujua pia ulikutana vipi na ule kijana, lakini pia kazi inaendeje?
Mimi yule kijana kaniunganisha mwanangu Doko. Mimi yule nilikuwa simjui na yeye hanijui. Ila yeye Doko mara ya kwanza kanambia, mama, kuna safari twende nikupeleke. Wapi? Anakuhitaji Kilamu. Kweli akanichukua akanipeleka huko. Kuna kipande kimoja pale nimecheza kama cha uchawi. Umekiona? Nikarudi. Akakaa tena ndo akaniita wiki niliyokwenda iliyopita Jumatatu. Nimeenda kucheza ile ile historia ya kichawi. Tulipomaliza sasa ndo tukakaa kile kikilipo. Ile idea nilitoa mwenyewe.
Idea ya Hansboy. Uliwaza nini?
Yeye aliniambiaje? Mimi bibi nataka tushuti klipu. Nikamwambia klipu gani? Akawa anaitafuta. Nikamwambia nisikilize, mimi naenda kukaa pale kijiweni. We pita alafu utanisikiliza. Na kweli ndio vile.
Takuloga.
Ukikata twende geto, ukikata nakuloga.
Sawa. Watu wanafurahi sana kuona combination yako wewe na Clam, unavyosema mlifanya ile ya kwanza, lakini pia nimeona pia umefanya na watu wengine. Naona nimeona zipo nyingi nyingi clip zako. Watu wanatamani kujua kwa nini ukusema handsome boy ukasema Hansboy. Ni kwamba huwezi kuitamka handsome boy?
Hapana.
Mimi mwenyewe tu nikaona nipitie hapa ili nitengeneze uzuri zaidi. Kawaida mimi napenda sana kuongezea maneno. Utakaponiambia fanya hivi fanya hivi, mimi naweza nikalichukua neno hili nikaliweka hapa nikaongezea uzito.
Handsome boy.
Handsome boy.
Sasa hebu itamke handsome boy tuone kama kweli.
Handsome boy.
Itamke tena.
Handsome boy.
Hiyo ni handsome boy. Irudie.
Wala usinihangaishe.
Ulisema unaiweza lakini
Nishasahau.
ushasahau.
Maybe nishakuwa nimesahau.
Handsome boy.
Handsome boy. Handsome boy.
Handsome boy. Okay. Sawa. Familia yako inasemeje baada ya kuona kazi zako zinafanya vizuri, zinatazamwa na zinavutia watu? Familia yako inasemeje?
Ninafurahi.
Inakusapoti ama vipi?
Inanisapoti, mama yangu yupo. Kama kungekuwa na uwezekano ungeenda kumuona mamangu, anafurahi. Na alisema namuomba akitoka hapo haje nije kumuona. Mamangu ananipenda, niko mimi tu kama mimi, ananiombea dua ili niendelee mbele, maisha yaende, nimtunze. Sina kazi, sikusoma. Mungu kanipa kipaji.
Doko, hebu njoo kae hapa. Doko, kae na mamako bwana. Doko, mama nimemuona. Mama yuko vizuri na ana kipaji kikubwa. Natamani kujua ilikuwaje kwa mara ya kwanza ukamwamini na ukaanza kufanya naye kazi? Kipi ulikiona kwake?
Kama nilivyokuambia awali, mimi like kama ningeenda chuo ningeenda kuongoza movie kama zile Avatar ya Apocalypto, yani zile movie kubwa. Mi ni director ambaye professional, lakini ambaye sijapata elimu. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa na kipaji namuona huyu hapa na kitu. Nikurudishe nyuma kidogo, niliwahi kukigundua kipaji cha Dogo Sele na nikamwambia Steve, huyu dogo ana kitu kikubwa. Mama yake anauza pale chakula Buza, na dogo tukampeleka mjini. Yeah. Lakini pia na mama nilivyomuona, cha kwanza uchangamfu wake, the way anavyojielezea. Yaani siku zote confidence mtu akiwa nayo unampata kutokana na hali ya mazingira yeye anavyokupokea. Kama mtu anakupokea afu sura iko chini hivi, au we assume kwamba unanichukua mimi interview hapa sasa hivi alafu nazungumza, siwezi kuiface camera au siwezi kukuface wewe au siwezi kuongea na mic vizuri. Maana yake kwamba natishika, siwezi. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu mama anavyojielezea, the way anavyoongea, anajiamini, ana confidence ya kutosha, maana yake kwamba ana kitu kikubwa. Na hapa bado hajaonyesha. Yeah, kupitia kichwa changu mimi hapa na uwezo wake mama, tukishirikiana vizuri, bado hajaonyesha kipaji. Nataka nifanye movie kubwa ambayo Tanzania nzima watashangaa. Yeah.
Jamani, huyu ndio Doko ambaye amemleta mama kwetu. Nimeamua nimlete hapa akae na mama yake kwa sababu tumemfahamu mama kupitia Doko. Natamani kujua kitu kimoja. Waigizaji wengi wakiwa na mtu ambaye yuko vizuri, pengine wangeweza kuweka wigo kwamba sasa huyu hataki kutoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Wewe ilikuwaje umemruhusu mama ameenda amefanya kazi na Clam kwa upendo kabisa? Hii imekuwaje kwako wewe?
Kwanza nataka niwape elimu wasanii wenzangu, maproducer. Msanii yoyote ukiona mbana sana hawezi kupiga hatua kamwe. Lazima tujifundishe iko kitu. Alafu pia ubinafsi sio kitu kizuri. Mimi Clam alinicheki akaniambia kwamba namuhitaji mama. Nikamwambia mdogo wangu, kwa sababu mimi Clam ni mdogo wangu, nimemlea. Yaani mama yake mwenyewe hadi jina lake nalijua, siwezi kulitaja hapa. Lakini mimi nishakaa na Clam nyumbani kwao Mlandizi karibu hata mwaka. Nakula, nalala, mama anasema mlee mdogo wako, huyo mlee mdogo wako. Kwa hiyo brother, namuhitaji mama. Sawa? Nikasema haina shida. Wewe panga ratiba lakini isigongane na ratiba ya kwangu. Na sio kwa Clam tu. Ana haki ya kufanya na kazi na kila mmoja, lakini misingi ifuate. Heshima iwepo, makubaliano mazuri. Yeah.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo, lakini msanii ili apige hatua anatakiwa afanye kazi tofauti tofauti na watu wengi tofauti tofauti. Hata hao Bongo Movie ambao unawaona wanafanya kazi sijui kina Blaza Gabo, kina nani, wanafanya movie tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Mtu anavuka boda kwenda Kenya, anavuka boda kwenda Zambia, anaenda Nigeria, anaenda wapi wapi wapi. Hata mamangu namuombea dua kwa kupitia mimi, atavuka boda, atapanda ndege na ataenda kufanya kazi hadi Marekani.
Mama, unapanda ndege?
Napanda.
Ushawahi kupanda hata boti?
Sija boti. Nimechezea sana mpaka nikawa kuna maboti kule kwetu kunaitwa Mafia. Kuna maboti ambao
Hiyo mitumbwi bwana.
kuna boti kule la mbao.
Boti zipo za mbao.
Ehe, sasa mashine yake unapachika. Nilikuwa najifundisha.
Kwa hiyo Mungu akijalia unapanda ndege.
Napanda ndege lakini naondoka na mwanangu peke yangu sitaki. Siwezi.
Kipi unakipenda zaidi kutoka kwa mwanao Doko?
Kwa Doko bwana vitu vingi navipenda kwake. Kwanza kama nilivyokuambia, ananiweka vizuri, ananifundisha vizuri. Bwana mimi kusema haki simuogopa Mungu. Sirudi nyuma. Mimi mpaka leo watu wananitambua wapi wapi kupitia kwa Doko. Na nilianza siku nyingi, si nimekwambia?
Muda mrefu sana.
Hamisi Kingi mimi nimefanya kazi kwake mia nyekundu sikuipata. Na hakunipeleka mjini.
Sawa, sasa hapa nakupa swali moja la kizushi. Clam ulisema ni HansBoy. Haya, mwanao Doko naye ni HansBoy.
Huyo mwanangu.
Ila mama anisifie.
Lakini mwanao si unamsifia tu kama ni HansBoy?
Anisifie hata nipate pate wasichana wa Kiarabu.
Mwanangu HansBoy, wewe unamuonaje?
Maana mimi wanawake wananiogopa.
Wewe si wake.
Maana nakuogopa. Kwa nini?
Wananiogopa sana. Wanahisi mimi mkatili mkatili, mkorofi. Yeah.
Sawa, mama, hebu waambie wachumba ili wasimuogope mwanao. Waambie kwamba namna ambavyo mtoto wako yuko.
Jamani, Marekani.
Ni wachumba lakini.
Ndio, wachumba Marekani, Bombay, Arusha, Mbeya. Mwanangu msimuogope.
Waambie tena mcheshi.
Tena mcheshi. Huyu mnavyomuona akiwa kwenye kazi yake anakuwa mkatili. Huyu sio mkatili. Tena ni mtoto mzuri, mkarimu, hana ukali. Jamani, mpendeni mwanangu.
Nasali.
Wampende mwanao. Mbona unajipakulia minyama mzee?
Sasa tunaangalia mazingira kujivutia kamba.
Sawa, mama, neno moja kwa mashabiki zako.
Neno moja kwa mashabiki zangu, mimi naomba wanifuatilie kazi yangu naifanya, wa support kazi yangu, waipende. Hicho ndo nachoomba, kwa sababu wao kama wakiipenda kazi yangu mimi, na mimi ndo nafanyaje? Ndo na mimi ndo nasonga mbele.
Unasonga. Kama hawezi kusupport, waambie hata passport.